Ya nini malumbano, ya nini maneno? Najiweka pembeni, naepusha msongamano. Mola nitulie, ningoje changu na mie. Mola nijalie, haya yasijirudie. Sifa ya moyo tamaa, moyo sifa yake kutamani. Sifa ya moyo inaweza kukuweka matatani, unatamani kuzaa. Uko shuleni, tumia akili kukataza kabla hujawa matatizoni. Ile ndoto ya kitandani achana nayo.
What a sound, cousin. Kwa mara ya kwanza kabisa BIG CHAWA featuring 20%.
What's a fun?
Hebu kabla hujapiga kodi zako zile afu nikapita juu, wasalimie tu watu wangu, waambie cousin.
Yo, cousin, how you doing? Yeah.
Tuko sehemu fulani hivi cousin, what a place, what a day. It's shining. All the way kutoka PO Box Masaki tuko wapi hapa 20?
Oh, this place which call it Majohe.
Majohe.
Yeah.
Now you speak English 20.
Yeah, kidogo.
Wow. And what you doing here at Majohe?
Yeah, I come here to see my young brother. Yeah.
Oh, who is that?
We call him Shabani. We have three Shabani in our family.
Nice. 20.
Yeah.
Do some. Nataka nipite juu na freestyle, just a freestyle sijaandika ila watu wa vibe tu.
Eh. Sawa.
Si niko na 20 mkali. This goes out to one and only Wema Sepetu. I miss you. I'm sorry nilikukosea. Listen. Mbona nikata siweza kuimba?
Umeniambia ni listen, umeniambia listen.
Wema asikilize vibe sasa.
Ah.
Nimededicate kwake hii.
Jamani, very sorry. Ah, kwa basi nikupigie.
Najua nilikosa baby, ko wapi? Mawazo mengi kila siku, kwanza wewe, wewe pekee. Thank you. 20%.
Dedication kwa nani?
This is sweetheart.
Oh, wow.
Sepewise.
Okay, say.
Unajua it has been a while sijamcheki, sipokei simu, sijibu text.
Ndio. Yeah.
So anakuwa down.
Yeah. Na unajua unafanya hivyo kwa nini?
Niko yeah, majukumu, ratiba zinakuwa nyingi. I'm so busy Wema, so hii ngoma ni yako, kwa ajili yako tu yani.
Yeah. Yeah, okay.
Nothing serious.
Yeah.
Hebu gusa kwa tumpigie nyingine ya Kiingereza ambayo baby, kuna time nakaa nawaza, lady, uko wapi? Mimi najiwazia kila siku. Wa 20. Kwanza hizo vocal za BIG CHAWA umezionaje?
Mm.
Sound ya BIG CHAWA umeionaje?
Nikiwa kama Kitime nasema hivi.
Jaji Kitime. Naam.
You're good.
Really?
Kwa mimi lakini sijui Madam Rita na mwenzangu Salama Jabiri.
Wanatoa maoni yao baadaye. 20.
Yeah.
Watu wangu walikumisi, watu wanauliza 20 iko wapi? 20 last time tumeongea wananiambia uko Burundi.
Yeah.
Watu wanahisi bado 20 kinyonge, apigi shows Burundi kabisa, wanakuita kwa shows wale jamaa.
Ah, yeah. Sio Burundi tu, nchi nyingi Afrika
Bado unaenda?
na kwenda kwa show before corona, lakini
Uliniambia bwana niko mpakani nitakuja BIG CHAWA sijui nini. Muda wote ambao 20 uko off, umejifunza nini kwenye game ya Bongo Flava muda ambao umekuwa kimya?
Nilikuwa natamani kuacha kabisa. Yeah. Kama angetokea mtu akunifanya niache, lakini hakuna. Yeah. Japo tunaona vitu vingi vikiwa vinabadilika, Tunaona muziki una mapesa, muziki una mafanikio makubwa sasa hivi. Yeah, lakini muziki wenyewe sio mkubwa kama vile ambavyo unalipa. Yeah.
20 ulifanya magoma makubwa mengi sana, Mane Mane, Mama Neema, Tamaa Mbaya.
Yeah. Yeah.
Wewe unahisi ganzi gani ilitokea ikakupiga mpaka ukapotea mainstream? Zikaanza story mbaya 20, teja 20 anakula mabangi, 20 amedata.
Niliamua kujioff mwenyewe kwa sababu sasa hivi hata kama nikiwa kimya, nikawa kimya kabisa, lakini nikisema narudi sitaanza mwanzo kama nilivyokuwa underground. Yeah. Kwa hivyo wakati niko nyuma ya pazia nilikuwa nasoma mchezo kwenye kutamani kuacha, lakini wale ambao walikuwa wanafanya au ambao wanafanya nafikiri wanafurahi mimi ninapokuwa nimenyamaza, kwa sababu nawapatia urahisi wa kufanya kazi zao. Unajua, ukiwa unacheza na timu kali unapata ugumu nawe kuwa mkali. Yeah, unajua hiyo. Yeah. Kwa hiyo nilikuwa najua kwamba mimi ni kichomi, nikienda nikafanya ngoma ikafika sehemu fulani, italazimu ngoma hii moja nitakayoifanya italazimu game ya Bongo Flava ibadilike. Yeah, kwa hiyo kwa wakati huo lazima kuwe na kashfa na mambo mengi, kwa sababu walioko juu kama wanaongopa na wanajua mkweli bado yuko hai, wanaamini ipo siku atakuja kutoa ukweli wake. Kwa hiyo wanajaribu kumkandamiza. Ndio maana unakuta hata kwenye movies ukiona kuna mtu anajua ushahidi wa kitu fulani, basi ujue huyo atafuatwa na mambo mengi sana. Yeah. Kwa hiyo yeah.
20, nataka uniambie kati ya msiba wa baba yako, kutofanya kazi na Mani Water na ile kuzungumziwa vibaya 20, kula sana bangi, 20 mlevi, 20 ana nidhamu, 20 jeuri, kipi kimesababisha mpaka mziki wako haujaendelea kuwa na consistency nzuri mainstream?
Yeah. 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 Kwa sababu mimi nilikuwa sija concentrate kwenye muziki tangu babangu kufariki. Hiyo ndio sababu ya msingi, kwa sababu mbona wao wana kashfa nyingi, watu wengine wanaofanya sasa hivi, mbona wanatoa kashfa hata kwa kujisingizia? Mwanaume anavaa kikuku, mwanaume anafukua shoga, tunajua, lakini mbona wako kwenye maisha yao? Ila tu kwa sababu mimi siko concentrate kwenye muziki, kwa sababu niliona kwa wakati huu inabidi niwe karibu na familia. Yeah, hiyo ndio sababu ya msingi.
So sababu kubwa ni baada ya mzee kufariki.
Yeah. Lakini mimi nina uhakika hata hao wanaonikandamiza ni kwa sababu pengine situmii nao. Yeah, na situmii nao kwa sababu pengine niko nje ya mchezo kwa sasa. Yeah. Lakini kama nakuwa katika barabara, nafikiri wao pia ni watu ambao nitakutana nao na tutafanya kazi tena, kwa sababu najua wao pia wako kwa maslahi. Yeah.
Kabla ya muziki 20 alikuwa na kitu kingine anachokifanya.
Vipo vingi, kwa sababu hata ninapokaa kimya tumbo haliwezi kuacha kudai.
Ulikuwa na ujuzi gani kabla ya kuwa mwanamuziki?
Nilikuwa ni mwigizaji.
Kitu kingine ambacho cha kipato,
Kipato biashara ndogo ndogo tu. Yeah.
unahisi ulipoteza muda kwenye muziki, unajutia au ni safari ambayo sahihi?
No. No, kwa sababu ni uamuzi niliamua mwenyewe. Hata sijawahi kufikiria kujuta, na hata zile kashfa hata hazijawahi kuniumiza sana, kwa sababu nilikuwa najua zinatokana na ukimya wangu, na ukimya wangu umetokana na sababu zangu mwenyewe binafsi. Kwa hiyo na vile vile kwa kuitazama game ya Bongo Flava kwa wakati wote nilokaa kimya, sikuona kitu chochote cha kuniambia kwamba eti wewe siku utakayoamua kurudi utashindwa kurudi. Hapana, nilikuwa najua yeah.
So very soon 20 anarudi. Na strategy uliyoiweka ili kurudi kwenye piki yako ile udisturb, umefanya mkakati gani?
Yeah.
Kwa sababu game imechange
Yeah, najua. Lakini wakati mimi niko nyuma ya pazia, mwenzangu ambaye ni Manuota alikuwa yeye bado yuko mchezoni. Yeah. Kwa hiyo sasa hivi ninavyosema nimerudi, kwanza niko combination.
kwa Mani Water.
Yeah. Na tunataka kufanya kumalizia mkataba wa mimi sasa kuwa chini ya Combination Sound kama management yangu bila ya kujali nani na nani na nani na nani. Yaani sisi wenyewe, kwa sababu sisi ni brands, yeah, tunaweza tukatengeneza foundation nzuri. Mtu akimtafuta 20 akaambiwa kwamba wanaenda kwa Manuota, nafikiri ni sehemu ya urahisi kufika kumkuta 20. Yeah.
Mani Water ndo alikuwakilisha siku ile usiku mkubwa sana kwenye historia ya Bongo Flava na career yako.
Yeah.
Tuzo 5 ndani ya usiku mmoja. What a day! What a TBT!
Yeah, what a wonderful day.
20. Niambie hiyo siku ilikuwaje tuzo 5?
Ilikuwa ni siku nzuri sana.
Before pia niliwahi kuwa na siku nzuri kwa sababu wimbo wangu wa Manemane pia ulikuwa una tuzo. Mwaka 2006 nilichukua tuzo ya Manemane. Lakini ile pale ilikuwa ni better kwa sababu zilikuwa nyingi, yeah. Zilikuwa nyingi ambazo zote zilikuwa na majina yake, mwandishi bora, mwanamuziki bora, yani vitu vyote vilikuwepo vimebebwa mule. Kwa hiyo ilikuwa ni siku nzuri sana.
Msanii gani ambaye unakumbuka by that time ulikuwa naye kwenye category moja, ulikuwa unamhofia?
No, mi sijawahi kuhofia, lakini nilikuwa na wakubali karibia nominees wote ambao walikuwa wameshiriki kwa kipindi kile ya. Lakini kuhofia, siwezi kuhofia kwa sababu mimi vile vile kipimo cha kazi yangu kinatoka kwa raia, wala hakitoki kwangu mimi mwenyewe. Mimi mwenyewe pengine hata sijijui vizuri kuliko mtu anayenitazama kutoka nyuma.
Ulinipa story ile kuhusu ngoma ya Mama Neema.
Yeah.
Kumbe Neema alikuwepo, ni true story.
Yeah, it was.
Neema yuko wapi saizi na anafanya nini?
True story. Yuko Rwanda, aliondoka akiwa mdogo, hatujui. Yeah.
Ah.
Na hiyo story tutaipata katika movie. Kwa sababu yeah.
Unakuja na movie nyingine.
Kwa sababu movie ya Neema ilikuwa ni kama series, lakini tuliamua tu kuishia pale. Yeah.
So Neema za kama na umri gani hivi sasa? Inaweza kuwa ni binti fulani mkubwa tayari.
Kwa sasa hivi anaweza kuwa na miaka kama 22, 23.
Kuna age fulani hivi akina Official Lin, Ambalulu, Gigi fulani hivi.
No. Hapana. Anaweza akawa na age moja na hao, lakini career ikawa ni tofauti.
Ah, ashapiga shule fresh.
Yeah.
Okay, isiwe kinyonge sana 20%.
Yeah.
Chitoko imeandikwa yes, yes you can.
Yes, you can. Yeah.
What a day cousin.
We can do.
20 amekula mguu mkali kwanza wa Kinyamwezi. Hivi una kudress nani 20?
Yeah. Huwa anadress washikaji zangu.
Huna designer wewe 20.
Nasema, yeah, we need you look like this, like there, like him, like oh yeah.
True story.
Yeah, kwa sababu ni wakati sasa wa kufanya mapinduzi. Yeah, tunahitaji kufanya kama watu wengine wanavyofanya. Japo hatuwezi kufanana ili tuwe tofauti. Yeah.
20 isiwe kinyonge, naomba uchukue gitaa hilo.
Yeah.
Alafu tufanye session fulani hivi kama karaoke. BIG CHAWA featuring 20% at Majohe.
Kweli. Mbona mimi sijagusa gita muda mrefu.
Yeah.
Kwa hiyo nafikiri tulichowapigia kinatosha mzee Big Chawa.
Wewe gusa, mimi nitakuwa naimba. Yaani kidogo tu. Yaani wewe nisikie tu zile nyuzi.
Yaani mimi nilichokuwa nakizungumzia sio kwamba kuimba, nilichokuwa nakizungumzia ni kwamba kama vile
Kawaida.
nimeacha kupiga gita muda mrefu. Kwa hiyo sasa hivi ndo nimeanza kulishika shika tena. Si nilikwambia kwamba muziki kuna wakati niliamua kuweka
Sasa mimi sitaki utishe upige kwamba yani
yeah. Sema nitapiga wimbo mmoja unaitwa Wema Usizidi Uwezo.
do it.
Sio Wema yule ambao ulikuwa unamdedicate, Wema usizidi uwezo.
Eh. Oh.
Ona leo uliyekuwa naye akutesa, oh mama oh, zimekuishia kucheka. Wema nao usizidi uwezo, wema
Wema nao usizidi uwezo.
uwezo. Anahisi na msongo wa mawazo akikumbuka enzi zile pesa nazo, majina mengi wamelazo micharazo, wakujua kama mbele kuna vikwazo.
Oh.
Mabinti walimng'ang'ania, bia wakamiminia, marafiki wakazipa njia, manyurusi waka.
Yeah.
Ngoja nirudie. Inabidi nirudie.
What a session cousin.
Inabidi nirudie. Inabidi nirudie.
Link kwenye bio ngoma inaitwa Wema. Na ni true story.
Inabidi nirudie yeah.
Usirudie, ushatisha. 20.
No, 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 man, no, man.
Hapana, hapana, hapana. 20. Watu wangu waliniambia
Hujanielewa. Hujanielewa, usimalizie hapo. Ngoja turudie.
Urudie sasa, muda wetu unatupa mkono.
Hapana, si una edit au?
Mwisho wa makala haya, mwanzo wa makala yajayo.
Si una edit? Si una edit?
Wa 20, wewe ushatisha mpaka hapo. Unataka mpaka watishie madogo waogope? Ah.
Na hasira nao sana.
Unasema sana.
You one love, one blood, one happy. This is a how we doing.
No, no, no. Niambie msanii gani wa trap ambaye unapenda kufanya naye joint moja?
Wow, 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 wow.
Ah, new school. New rappers.
Sijafikiria.
Hujafikiria?
Sijafikiria Crank umesema?
Trap.
Trump.
Trap.
Trap. Nikajua Trump Donald. Ah, ni Trump.
Trap. What kind of that music?
Ah, vijana wa
Sijui ule.
sio vijana kina piki ateki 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 afu na dabu hivi.
No, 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 no.
Kufanyina.
Ah, anasema noma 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 noma. Yeah. Nafikiri mimi siwajui wengi. Yeah, na pengine simjui who is really specially the best. Kwa sababu mimi napenda kufanya na the best. Yeah.
Sawa 20. Nakupa option.
Lakini kama watapata idea ya kufanya kazi na mimi, they are open door.
A. Young Lunya, B. Country Wiz, ani Country Boy, C. Rosary. Nani unaweza kufanya naye ngoma?
Yeah, nimesikiaga kuhusiana na Country Boy.
Utafanya nani kati ya watatu?
Nimesikiaga sana kuhusiana na Country Boy. Kwa hiyo ni rahisi kuifanya naye kwa sababu gani? Pia ni mtu ambaye namjua kidogo. Sababu mimi nilikuwa sijui tu hiyo trap ni nini, lakini najua tu muziki fulani, huo ni muziki wa hip hop basi.
Eh.
Mimi najua hip hop, najua R&B, basi najua zouk, najua hii ni dance. Yeah. Sijui trap, sijui nani hiyo mimi sijui sana.
24.
Yeah.
Una ndoto za kugombea jimbo lako ile la Majohe huku.
Ah, hili sio jimbo langu.
Jimbo lako ni nani?
Here, yeah, here is the place which I come to meet with my brother.
Kimazichana?
Yeah, I say before, I say.
Okay. So Kimazichana pale unaweza kugombea ukachukua udiwani au ubunge.
Mimi nafikiri tayari nina cheo, lakini labda kama nitaona kuna kitu cha kurekebisha nitafanya hivyo. Yeah.
Wow. What a 20% cousin, gita lake lile pale. 20.
Yeah.
Watu wangu wanakupenda sana.
Yeah, I like them too.
Chochote cha kuambia kwamba 20 saizi mipango ikoje?
Wasubirie tu kazi. Yeah. Wasubirie kazi. Sasa hivi niko na free spirit, free soul, free mind. Yeah. So there will be.
Sasa tutembee mdogo mdogo mpaka kule hivi.
Okay?
Huku anipigia.
Ah, babu, mimi sio extra music. Mimi sio extra music.
Eh, twende.
Wala mimi natamani kuwa Oliver Mtukudzi, lakini tayari there is someone who called that. So
Ah. Haujaitamani kuwa hiyo ndo sister?
inawezekana pia miuno mingi fresh. Yeah.
What a place cousin 20%. Kofia zako zile zile.
Yeah, this place which I used to stay.
Sometimes.
Napenda sana kukaa sehemu quietly like this place.
Like this one. And what do you like the most, 20? For example, me, I like dance football and I play music.
Yeah.
You, what you like?
Katika utoto wa mtoto wa Kiafrika, hiyo ni michezo yote ambayo tunaipitia. Yeah. Mtoto wa Afrika lazima acheze kombolela, lazima acheze mpira wa miguu kama ni mwanaume.
Fichama fichama.
Mtoto wa kike lazima acheze rede, lakini mpira wa miguu pia upo kwa watoto wa kike, nao tunao. Yeah. Na lakini ni wachache mtaani kwa kukuta watoto wa kike wanacheza football. Yeah. Hichi ni kitu ambacho pia tunatakiwa tukiangalie kwa makini kama tunahitaji kuwa na wachezaji wa kike ambao, kwa sababu na imani wapo kwenye familia zao na wanaonyesha kwamba wana vipaji vya mpira, lakini itakuwa ni maajabu akija uwanjani kujichanganya na watoto wa kiume, au kwa sababu gani wingi wao ni mchache, yani ni wachache, yani hawana wingi wa kutosha kwa watatengeneza timu mbili labda kufanya mazoezi au nini kikawaida, labda waende kwenye academy ambazo ziko huko.
Sasa una watoto wangapi tena?
I have them, a lot of them, wanatosha, wananitosha enough.
Eh.
Yeah.
Unaweza waka fix football team au netball team au basketball team.
No, maybe nusu ya timu ya mpira
Kwa hata 20 hapa tayari ushatoa kopi zako nyingi.
kabisa. Yani hapa tena wajiandae, kwa sababu wakati wanahangaika kunisumbua mimi, kuna watu wanakuja huko nyuma yangu, ni hatari.
Eh. Nao wana kipaji cha kuimba kama mshua wao.
Wana hatari. Kuna wengine hata kabla ya kujua kuongea walianza kujua kuimba.
Watoto 20 hao.
Yeah. Macho ya chui hivyo hivyo, ukiwaona tu unajua tatizo hilo hapo, tatizo hilo hapo.
20.
Nafikiri kama bifu ni vitu vya kulisishana,
Utawaachia.
wawalisishe watoto wao bifu, alafu waendelee kupambana na watoto wangu.
Ah.
Yeah.
Hey. Nafikiri kama beef itakurithishana. 21. 20, niambie pia kuhusiana na serikali, nchi inavyoenda. Wewe unasafiri mikoani, unaonaje hali ya nchi?
Up. Vizuri, kila kitu kiko sawa.
Vizuri.
Yeah. Kuanzia kwenye government ya, yani tuseme ngazi za juu, viongozi wa juu mpaka chini, kila mtu ameamka kutokana na kwamba Aliyoko juu yuko serious, hataki masiara. Kwa hiyo hata mwenyekiti wa serikali za mitaa yuko serious vile vile sasa hivi kuliko zamani. Yeah, lakini vile vile watu wengi sasa wanatenda kazi kwa uadilifu kwa kuogopa kukosea. Yeah, kukosea maana yake ni kwamba kama utapewa pesa ya mtaro basi ya lazima tu iende kwenye mtaro. Sasa hivi ndio ninachoona. Tofauti na zamani, hela ya mtaro ilikuwa inaenda baa, hela ya mtaro ilikuwa inaenda kokote. Yeah. Kitu kama hicho, yeah.
Nice. Tuko na 20 Cuuuzin. Mtu fulani cool. Sijui hujaniambia kuhusu nini 20 unadhani?
I don't know. Lakini sijakwambia kwamba ninataka kuanza kufanya kazi as a crew.
Okay.
Yep.
Itakuwa ni band au ni kundi la kawaida tu?
Kuna wimbo wangu huu wa Corona nimeufanya juzi featuring Machenje, featuring Mamba. So after that song we decided to come together and start as a crew.
Wow.
Yeah.
Protocol ya uliza Big Chawa ile kule kazi. Eh bwana, hey, hey. Msende mbali bwana. Where are you going now?
Tunaenda sehemu fulani ambao tunasikiliza muziki.
Ah.
Yeah.
20 hivi wazee kwa unakubana zamani ile unasikia hebu tuachane kwanza na hizo mambo. Niambie kuhusiana na
Na nini?
mpaka saizi kitu gani uko proud kwenye music yako muda wote ambao I'm proud kwamba hiki nimefanya.
Yeah, I'm proud for my categories. Yes.
Ushindi ule wa categories.
Yeah, najivunia pia kuwa na mashabiki wa kweli. Yeah. Ambao hawakati tamaa, ambao hawaamini uvumi, kwa sababu katika kila skendo ambayo utakayoikuta mtandaoni lazima chini utakutana na makashfa na matusi na watu kujibizana. Yeah. Kwa hivyo kama ni kiongozi basi niko na jeshi imara ya.
Zetu ziko Kimanzichana au ziko huko moja?
Sipo kimozi chana.
Zote bado zipo.
Yeah.
Sio kama umeuza 20.
Ah, inawezekana kama ningekuwa na akili mbovu au sijui maana ya tuzo. Yeah.
Ah. Hapo sawa 20.
Yeah.
20 tuage au tunaagaje sasa? Tunaagaje?
Yeah, maybe niseme nawapenda sana, wayachukue wanayoambiwa, lakini wayafanyie kazi, sababu mimi siumizwi sana na kile ninachokiona kwenye mitandao, pengine kuambiwa nimekufa au natumia madawa ya kulevya, lakini najua yule anayenipenda ndo anaumia zaidi. So pia nataka ajue tu kwamba najisikiaga vibaya pale ninapoambiwa kwamba ninapokuta habari za hivyo, kwa sababu naamini kuna watu wanaoniamini na wanajifunza kupitia mimi. Najua wao wanaumia sana. Yeah, so I feel very sorry. I feel very sorry for them, lakini sina cha kufanya, lakini kama kipo cha kufanya pia tutajua mbele. Yeah.
True story.
Yeah.